Ninaitwa Emmanuel Julius, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Imarket Foundation. Imarket Foundation inahusika na kuwahudumia watoto wenye ulemavu kwa umri wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 15, lakini na wengine zaidi ya miaka 15. Kuwapa vifaa vyao saidizi, elimu, mahitaji yao muhimu, lakini na mazingira yanayowahusu hasa wanapokuwa katika maeneo ya familia wanazoishi. Imarket Foundation imejikita katika maeneo hayo, na niko hapa kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya siku ya mwanamke duniani. Nilipata nafasi ya kuchaguliwa na kusimamia nafasi hiyo, na tumekuwa na nafasi nzuri kutoka mkoa ya kwamba tunaweza tukaliandaa jambo hilo kimkoa. Linafanyikia Kwimba, wilaya ya Kwimba, tarehe 8 mwezi wa 3 ndio itakuwa kilele cha wiki siku ya mwanamke duniani. Tumekuwa na vikao ambavyo sasa vimekuwa ni endelevu katika mahitaji na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kufanikisha siku ya mwanamke duniani inafanikiwa wilaya ya Kwimba. Tumekuwa na vikao ambavyo vimeleta tija kwa sababu wajumbe wamefika kutoka taasisi mbalimbali, lakini taasisi za serikali, taasisi binafsi, wote wamekuwepo katika vikao hivyo na wote wamekuwa ni watu muhimu sana tunawahitaji katika hiyo jamii, watu muhimu ambao wanaweza wakaitazama hiyo siku na zaidi ya kwamba wanaweza wakafanya vitu gani ambavyo vinaweza kufanyika kuwa alama kwa wilaya ya Kwimba, lakini kwa mkoa wa Mwanza. Wajumbe wana mwamko. Vikao vyetu vimekuwa na mwamko mkubwa, lakini pia unapoendesha vikao ambavyo unapata ruhusa za watu, pia unaona kwamba wazi kwamba watu wanaelewa jambo kwamba ni la muhimu, na ndio maana wanaomba yamkini ruhusa au kutoa taarifa kwamba mwenyekiti sitafika kwa sababu kuna dharura 1 2 3. Lakini watu wana mwamko mkubwa, watu wana mwamko mkubwa. Kauli mbiu yetu inasema ubunifu, mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Tunapozungumza habari ya ubunifu, tuna jamii ambayo inawaza vitu vingi vya kufanya. Katikati ya vikao vyetu kuna wajumbe wako wanatengeneza mpaka treni, wanatengeneza meli ambazo watu hawa ni hali halisi kwamba watu wana ubunifu. Kuna watu wanakuja wanatengeneza vyakula, kuna watu wanatengeneza nguo. Tumeona taasisi nyingi zikija zikileta jambo tofauti tofauti. Na katikati ya mambo hayo sio mwanamke tu peke yake, wanaume pia wameingia huko na kufanya mambo ya ubunifu mkubwa. Kwa hiyo tukaona kauli mbiu hii imekuja kwa wakati mwafaka, kipindi ambacho tunakihitaji sana watu wawe na ubunifu mkubwa, lakini tukiwa tuna mabadiliko ya teknolojia, kwa sababu teknolojia pia imekuwa kubwa sasa. Kwa hiyo ina mabadiliko ya aina nyingi, watu kujua na kupata elimu zake ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Lakini chachu ya kuleta usawa wa kijinsia, jinsia zetu tuna wa kike na wa kiume, hatutaki kubagua, wote wanaweza kuwa katika majukumu ya pamoja na wakafanya kitu ambacho kinaweza kikatokea na kuleta alama katikati ya hii dunia. Mfano sasa huo ubunifu wa mambo ambacho kinaweza kuleta usawa ambao tukiwakuta wasichana na wavulana ndani yao hatuna namna ya utofauti wao, tutakuwa na utofauti wa ujinsia tu na namna ya wanavyovaa, lakini kile kitu kinachoitwa teknolojia au ubunifu, wote wana mawazo ya pamoja na wanaweza wakatoka na kufanya. Lakini pia ni jambo ambalo rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, ameshafanya vitu vikubwa, vitu vya msingi, lakini pia ndani ukimtazama ni mtu mwenye ubunifu mkubwa, kwa sababu kuna mambo ameshayabuni na ameyatolea maelekezo na yameenda kufanya kazi njema. Mfano jambo la tours. Amelifanya mama jambo hili katika hali ya ubunifu mkubwa sana. Hakuna mtu yamkini aliyekuwa anawaza kwamba siku moja rais anaweza kuwaza kitu cha namna hiyo, lakini mama huyu aliwaza, akabuni, akatafuta watu wa kumsaidia na amefanya kwa 100% Ni kitu ambacho kimetokea vizuri. Na sisi katika ubunifu huo, katikati ya teknolojia hiyo inayokuwa, tunaondoka na hiyo chachu ili kuifanya jinsia yote iwe sawa katika kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani. Nakaribisha vyombo vya habari, nakaribisha wanawake kwa wanaume katika makundi yao, nakaribisha taasisi za serikali na taasisi binafsi ya kwamba tunaweza tukashiriki jambo hili siku hiyo ya mwanamke duniani ambao tutafanyia Kwimba, wilaya ya Kwimba na kimkoa. Kwa hiyo ninawakaribisha wote Washiriki jambo hili. Tutakuwa na vitu vingi vizuri, tutakuwa tuna matenti, tutakuwa tuna maonyesho ya ubunifu huo, tutakuwa na elimu ya afya, hedhi, lakini mazingira na hiyo teknolojia yenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, lakini pia tutakuwa tuna ziara za kwenda Serengeti. Tunataka kwenda kufanya ziara itakayopendeza, yamkini itakuwa tarehe 4 mwezi wa 3. Kwa hiyo nawakaribisheni.